Bima Pub, urahisi wa maisha.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Niwapongeze kwanza waziri, naibu waziri, katibu mkuu, wakuu wote wa vyombo vya usalama kwa kazi nzuri wanazofanya. Lakini na mimi leo na michango yangu tu midogo midogo. Nitaanza na uhamiaji pale Gairo. Mlisema tuwatafutie kiwanja kwa ajili ya kujenga ofisi, kiwanja kipo, tunasubiri ofisi ije uhamiaji. Mwakani nikija nakuja kivingine, naomba hiyo ijengwe. La pili ni masuala ya zimamoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka kujua tu hivyo nyie mawaziri mnavyopewa hivi vyeo mnakuwa waoga, mnakuwa kama sisi tu huku hatuongei na kwenye mabaraza mawaziri, mnakuwa wenzetu au mnakuwa vipi? Mimi najua sielewi kabisa. Hili swala la zimamoto liko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Ukijenga jengo, yako majengo yanatoa mpaka milioni 40, milioni 30, milioni 5 wanalipia zimamoto. Hata jengo hujaanza kujenga. Kwenye magari kuna kodi ya zimamoto. Lakini ukiangalia kwenye miji yetu magari ya zimamoto hakuna. Leo nikupe mfano Dodoma, kuna makao makuu ya nchi, majengo mapya mengi, majengo marefu mengi. Ukienda kuangalia pale vigari vya zimamoto vile, hata moto ukiwaka ukiwasha na nyasi havizimi. Hii tatizo niliko wapi kwenye upande wa zimamoto? Ukienda kule Mtumba kuna majengo ya serikali, hata kama yale majengo yanawekewa vifaa vya zimamoto, lakini ya kwapi magari ya zimamoto? Hakuna. Ukienda Dar es Salaam, ukienda kule Tegeta, wapi? Hakuna. Sana sana utakuta magari ya watu binafsi. Kuna shida gani? Na fedha ziko nyingi za zaidi ya kununua magari ya Tanzania nzima. Mfano pale Gairo, amekuja Mheshimiwa Rais, ameongea na wananchi pale, amesema Gairo ijengwe mahakama, imeshajengwa. Gairo ijengwe madaraja, yamo kwenye bajeti. Gairo ijengwe mfereji wa kuzuia mafuriko, umeshajengwa. Alisema Gairo iletwe gari ya zimamoto kwa sababu ni katikati ya Dodoma na Morogoro, kwa ajili ya accident zinazotokea pale barabarani. Lakini mpaka leo hata mpango hamna. Mmeleta watu wa zimamoto zaidi ya 6. Sasa mnataka wazime na mikono. Maki mtuambie basi, mtupe kozi wenyewe tu, hamna haja ya kuweka watu wa zimamoto pale. Kama watu wa zimamoto wako watu 6 wanapewa mshahara, lakini hakuna chombo chochote cha kufanyia kazi. Na hilo ni agizo la Rais. Mheshimiwa Waziri, nataka ukija uje na majibu ya kutosha, kwa sababu wakati ule alikuwa Waziri Simbachawene. Sasa sifahamu kila akija waziri mpya na mambo yanabadilika. Nilikuwa naliomba sana hilo. Swala lingine ni swala la maaccident yanayotokea hasa kwenye magari yetu, mabasi. Mimi ni msafirishaji wa zaidi ya miaka 27 sasa nafanya hiyo kazi. Kuna vitu vingine hamtaki kushirikisha wadau. Mkiita wadau mnaita wapiga debe. Wale wadau wahusika kabisa hamtuiti, tuwapeni ushauri. Toka enzi ya Nyerere, kaja Mwinyi, kaja Mkapa, mpaka leo ukienda LATRA kuchukua leseni ya usafirishaji, kwa mfano kama unatoka Dar es Salaam kuja Dodoma, unapewa na kitu kinaitwa timetable, kwamba gari itatoka Dar es Salaam saa ngapi, itafika Chalinze saa ngapi, itafika Morogoro saa ngapi, itafika Gairo saa ngapi, itafika Dodoma saa ngapi. Lakini zile timetable zinawekwa kulingana na spidi ambayo unatembea, na kuwekea na kituo, ukiingia dakika 5 utoke. Yaani kila kitu inaeleza kwamba gari inatakiwa ifike saa ngapi. Lakini baadaye mkaleta speed governor. Mmeleta speed governor, zimefanya kazi, zimefeli kwa sababu madereva wanazichezea, wanaweka switch, hazina kazi yote. Zimefeli speed governor. Sasa hivi mmeleta VTS. VTS nayo kuna kipindi inafanya vizuri, kuna kipindi nayo inachezewa. Sasa tena nimekusikia waziri tena unarudisha tena speed governor ambayo ilifeli mwanzoni. Msifanye mchezo jamani. Nani atanunua kila siku eti mtu una gari 60 ukanunua speed governor milioni 1,800,000 kwa magari 60. Alafu ambayo ilishafeli na unajua kabisa dereva ataichezea. Kwa nini msiweke utaratibu wa kufuata timetable? Mweke spidi 95. Haya magari ya sasa hivi sio spidi 80, na hata ukiangalia sheria traffic spidi 80 haiko kisheria. Inasema iwapo download kama wataweka kibao cha spidi 100 ndio hizo hizo.
Lakini sisi tumeweka kichwani kwamba ni spidi 80. Wekeni spidi 95. Magari ya sasa hivi hayatumii breki tu, yanatumia na umeme ambao kitu kinaitwa retarder kuwa kama breki. Wekeni spidi 95, fateni timetable. Gari kitoka Dar es Salaam Chalinze Mawahi, weka pembeni gari, piga fine. Inakuja mpaka Morogoro, gari imewahi, piga fine, weka gari pembeni isiondoke. Kuna kipindi hapa niliona mabasi yamekamatwa pale Same. Askari wa Same walikuwa wanafanya kazi vizuri sana. Lakini kuna baadhi hata wabunge hapa wakaanza kupiga kelele. Wananchi wanateseka. Sio wanateseka, polisi wafanye kazi yao bila kufuata watu wa siasa. Gari imewahi, timetable inapokuonyesha, weka pembeni, piga faini, dereva baadaye atapigwa na abiria. Akionekana na wahiwahi tu, mwisho dereva abiria watambadilikia, watampiga. Hiyo ndio kumaliza accident. Hasa kama tuna mapolisi kila kona na wanashindwa kuangalia timetable, na timetable copy wanazo za kila gari, haiwezekani kitu kama hicho. Lingine ni masuala ya kikokotoo. Kwenye jeshi la polisi tunapata tabu, tunawaona ndugu zetu, jamaa zetu wako kama pale Gairo, wako sehemu nyingine. Kikokotoo wanachotumia cha mafao, wanatumia kikokotoo cha watumishi wa umma. Kwa nini wasitumie vikokotoo kama wanachotumia JWTZ, wanaotumia TC? Leo askari anamaliza kazi yake, mfanya kazi miaka 30, anakwenda anakuwa maskini wa kutupwa, anakufa hata kabla ya siku zake. Hiyo lazima tufanye haki. Hata uhamisho, utakuta kwenye uhamisho miaka 10 mnahamisha askari hapa, mnapeleka pale, mnapeleka miaka 10 hamjawalipa. Wako wanadai mpaka milioni 100, wako wanadai mpaka milioni 80. Kwa hiyo kwenye wizara mnazidi kuongeza mzigo. Takuja
Taarifa.
Mheshimiwa Shabiby, taarifa kutoka Esther Matiko.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nataka nimpe tu taarifa licha ya kwamba wanapewa kama watumishi wengine na sio kama JWTZ, lakini pia hata hayo mafao yao kwa maana ya michango wanacheleweshwa kupeleka. Wakistaafu wanaenda kufuatia mafao yao, wanaambiwa hawawezi kupewa mafao mpaka watoe riba. Yaani wakati wenyewe ile adhabu ambayo ingetakiwa walipiwe waajiri wao ambao ni serikali, wanalipa wenyewe. Kwa kuta askari hawa wengine mpaka wanafariki hawajapewa mafao yao. Nilikuwa nataka nimpe tu hiyo taarifa hiyo kwenye kumbukumbu yake.
Asante Mheshimiwa Shabiby, taarifa unaipokea?
ndio nilikuwa naitaka hiyo. Kwa hiyo mheshimiwa, hawa askari saa nyingine mnasema wanakula rushwa. Hata mimi ningekuwa polisi ningekula kwa staili. Ndio ukweli huo. Lazima mafao yao jamani wapate. Mnajua kuna vitu vingi sana tunachangia tu, tunachukia, lakini tunaangalia kuanzia mishahara yao, tunaangalia kuanzia maslahi yao. Lingine yeye ya mwisho mheshimiwa.
Mheshimiwa, muda wako umeisha.
Ya pili.
Ndio.
Da, haya bwana. Naunga hoja mkono.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.